Mungu alikuwa ananiambia nifungue mikono yako. Unafanya kazi gani?
Nafanya tu vibarua.
Unafanya vibarua. Mungu alikuwa ananiambia nikusaidie kwa sababu wewe ni mjane. Ninaona jeneza nyuma ni miaka iliyopita. Baada ya kuona ile jeneza, ninaona watu walienda kuinua mzimu wa mume wako, wamemsimamisha. Hii maisha unayopitia sio maisha yako. Unakuwa pakula ni shida, kuishi ni shida. Leo Mungu anakupatia kibali cha kuongezeka tena. Unaitwa nani?
Naitwa Denis.
Denis. Wakati watu walikuwa wanatikisa kiberiti, ninaona alama kwenye mguu wako, hiyo alama ya kuungua. Wewe unaungua mguuni?
Ndio.
Hebu njoo mbele, njoo, njoo. Pandisha nione sehemu iliyoungua, geuka huko.
Sabini mwana wa nabii.
Mungu yuko ananiambia niweze kukusaidia. Hii alama ni uchawi ambao walikutupia ili maisha yako yaharibike. Ninakuona uko unapoteza fahamu, unaanguka kama mtu anayeanguka kifafa.
Ndio.
Ilianza lini?
Ilianza muda mrefu,
Muda mrefu kama miaka mingapi?
Tangu 2013.
2013 mpaka leo.
Ndio. Ndio.
Mami, simama. Simama. Habari. Ninaona hii kwenye paji lako la uso. Unaitwa nani? Ah? Elestina ndio jina lako. Ninaona wakati uko unatikisa kibiriti, ninaona shida ndani ya nyumba yako, na hii shida ninaona imeshika mtoto. Nisikia? Niko naona namba 7, namba 7, namba 7 ndani ya nyumba yako, na ndani ya nyumba yako niko naona namba 7. Hii namba 7 ni miaka iliyokaa juu ya mtoto wako, ila ninaona huyu mtoto weko namtumikisha kimazingira kiuchawi. Usiku wanamtoa nafsi yake, wanaenda leo kuanga. Baada ya kumaliza kuanga, wanairudisha nafsi. Huyu mtoto viungo vyake vyote vya mwili havifanyi kazi. Yuko hapo? Mungu wako ananiambia niondoe roho ya mateso kwako. Pia na huyu mtoto ni mtoto ambaye wanamgeuza kuwa kama kitu fulani wakati wanapomtumia ili wewe maisha yako yaanze kuharibika. Naomba kanisa zima tusimame juu. Na uchungu moyoni leo. Nikusaidie kijana, kwa sababu kuna nguvu iko nakuja kwako. Kuna wakati unaweza kuwa unalala, unaona ndoto ya kutisha, na ikija hiyo ndoto muda mwingi kuna mtu anakutokea.
Ni kweli.
Mungu ameniambia nikusaidie.